Mkuu wa wilaya ya Kilwa mkoani Lindi, Mohamed Nyundo, amezindua na kukabidhiwa miradi ya nyumba tano za walimu katika maeneo mbalimbali ikiwemo shule ya msingi Ngea, ikiwa na lengo la kuendelea kutatua changamoto za uhaba wa nyumba za walimu unaopelekea walimu wengi kushindwa kufanya kazi zao kwa ufanisi zaidi. Nyundo ameeleza shukrani zake za dhati kwa shirika la Pan African kwa kukamilisha ujenzi wa miradi hiyo, kwani ujenzi wa nyumba hizo utawezesha walimu kufanya kazi kwa ufanisi zaidi. Hivyo ameliomba shirika hilo kuendelea kujenga nyumba hizo katika maeneo yenye changamoto zaidi.
Kubwa la kwanza tuwashukuru sana Pan African. Bwana Andrew tumekuwa tunawasiliana kwa muda mrefu. Mimi nilivyofika tu yeye alinitafuta na alinipigia simu na nikatembelea ofisini kwao Dar es Salaam, makao makuu ya Pan African, kwenda kujifunza ni namna gani wao wanashirikiana na serikali yetu kuhakikisha kwamba wanatimiza wajibu wao kwa mujibu wa sheria na miongozo ya uwekezaji kwenye nchi yetu ya Tanzania. Tunawashukuru kwa sababu mbili kubwa. Moja, kwanza huyu bwana ni mzalendo. Pamoja na yeye amepewa majukumu kwenye ofisi yake, lakini ni mzalendo. Kwa sababu muda wote yeye ndio yuko kipaumbele kutafuta ni namna gani tunafanikisha kazi zetu kwa haraka, kuhakikisha kwamba miradi kama hii inafanyika kwa kwanza kwa ufanisi, lakini pia value for money, kwa maana pesa iliyotumika na kile tunachokiona tunaona kabisa inafanana. Sio kwamba wamefanya ili mradi ionekane wamefanya. Au nyinyi wananchi mnasemaje mkiona majengo kama haya? Semeni nyinyi, eh? Furaha kubwa. Majengo safi, lakini pia unaona kabisa fedha hapa imetendewa haki, si ndio hivyo? Lakini jambo lingine wananchi mnatakiwa mfahamu kwamba tunaweza tukasema Kilwa ndiyo taa ya Tanzania. Kilwa ndio tunatoa mwanga wa nchi. Sasa hivi Bwana Andrew, umeme ambao unazalishwa kwenye gridi ya taifa, Songosongo inachangia kiasi gani kwa zile taasisi zote kwa ujumla?
56.
56. Yaani maana yake asilimia 56 ya umeme unaowaka Tanzania kwenye gridi ya taifa chanzo chake ni Songosongo kwenye wilaya ya Kilwa. Nyinyi mnaonaje? Yaani zaidi ya umeme nusu, zaidi ya nusu ya umeme unaowaka nchini unatoka wapi? Ambayo ipo kwenye wilaya gani? Wilaya ya Kilwa. Kwa hiyo sio jambo dogo, si ndio hivyo? Kwa hiyo sisi kama ni taa ambayo ndio tunaangaza kwenye nchi ya Tanzania. Tumeelewana eh? Lakini cha pili ni kwamba uwajibikaji kwa jamii kutoka kwenye kampuni ya Pan African ni mkubwa sana na unafanyika kwenye wilaya nzima. Inawezekana ingekuwa hoja kwa wanasongosongo kwamba bwana, gesi yetu inatoka Songosongo, kwa hiyo miradi yote ya maendeleo tunataka ifanyike wapi? Songosongo, si ndio hivyo? Lakini Pan African wanafanya mambo haya kwa nini? Kwa wilaya nzima. Na ndio maana leo sisi tunapokea miradi hii kwenye kata nyingine ya Mitole, si ambapo gesi inatoka. Kwa hiyo tunawashukuru kwa jambo hilo kubwa sana. Niwapongeze pia halmashauri kwa sababu ujenzi wa miundombinu hii kwanza wazo limetoka kwetu. Sisi ndio tumechakata kuona ni jambo gani kubwa ambalo sisi ni kikwazo katika utekelezaji wa majukumu yetu kwenye wilaya ya Kilwa. Tukaona watumishi wetu wanapata shida kubwa sana, hasa kwenye maeneo haya ya mbali na miji. Na hili nisisitize sana mkurugenzi, inawezekana hakuna nyumba za watumishi Masoko, lakini na Ngurukuru ikawa hivyo hivyo kwa Kivinje na Somanga, lakini wana advantage watumishi wetu kwenye maeneo hayo kwa sababu wanaweza kupata nyumba za kupanga ambazo zinafanana na utumishi na nafasi zao katika utumishi. Tumeelewana vizuri eh? Lakini maeneo kama haya ukikosa nyumba ya serikali unaenda kupanga wapi? Mzee Kimbuku? Eh? Hakuna, si ndio hivyo? Kwa hiyo watumishi huku wanaishi katika maisha kidogo yenye changamoto. Sasa miradi hii ielekezwe zaidi kwenye maeneo haya Kuliko maeneo yale ya barabarani ambapo kuna alternative, watumishi wanaweza kupanga kwenye nyumba zenye miundombinu angalau inafanana na nafasi zao.
Kwa hiyo sisi ni wadau wa maendeleo katika wilaya hii ya Kilwa ambayo tunashirikiana na halmashauri katika kufanya mambo mbalimbali ya maendeleo hasa katika masuala ya elimu na afya. Kwa nini elimu na afya? Hivi ndio kipaumbele vya halmashauri yetu. Kwa hiyo miradi yetu yote ya maendeleo ya kijamii ambayo tunafanya vile ambavyo ni vipaumbele vya halmashauri au vipaumbele vya wananchi. Kwa hiyo katika masuala ya afya tumeshirikiana na halmashauri na tumejenga kituo cha afya Somanga, tumejenga kituo cha afya Chumo, na pale katika kisiwa cha Songosongo tumejenga vile vile kituo cha afya Songosongo. Lakini vile vile tumejenga zahanati ya Nahama, na wale ambao mnafahamu pale Nangurukuru kuna zahanati ya Nangurukuru pamoja na zile nyumba za watumishi wa afya pale katika zahanati ya Nangurukuru. Kwa upande wa elimu tunashirikiana na halmashauri katika kujenga miundombinu. Tumejenga shule maeneo haya, kuna shule ya msingi Mbate, lakini vile vile tumesaidia ujenzi wa shule ya chekechea katika kisiwa cha Songosongo. Tumejenga mabweni ya wasichana katika kisiwa cha Songosongo pamoja na madarasa pale katika shule ya Migeregere. Lakini sasa leo tuko hapa kwa ajili ya kumkabidhi wenzetu kupitia serikali kwa mkuu wa wilaya ya Kilwa nyumba za walimu. Kwa kushirikiana na halmashauri ya Kilwa tulipata maombi na maombi yao tuliyafanyia kazi na tukajua kwamba ina mahitaji. Kwa hiyo leo tuko hapa Ngea, shule ya msingi Ngea, kwa ajili ya kukabidhi nyumba moja ambayo inakaa familia mbili, yani 2 in 1. Lakini tunakabidhi nyumba hii moja kwa niaba ya nyumba zingine ambazo tumezijenga katika maeneo tofauti na tayari ziko kwa ajili ya kukaliwa. Tutakapokabidhi hii, basi hizo zingine zenyewe zitakuwa tumekabidhi. Nyumba hizo ni katika shule ya tuna hii hapa katika shule ya msingi Ngea, kuna nyingine inaitwa Mitole. Nyingine iko Ndende, nyingine iko upande Muungano na nyingine ni na Matungutungu. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nyumba hizi zote za 2 in 1 zote tano zimegharimu jumla ya shilingi za Kitanzania milioni 576 katika ujenzi na hatimaye zimekamilika. Nyumba hizi kila nyumba moja ina vyumba vitatu, ina chumba kimoja ni master, ina jiko, ina dining pamoja na imeunganishwa vile vile vifaa vyote vile ambavyo vinatakiwa kuunganisha vya umeme mpaka pale ambapo mtaunganisha umeme kupitia TANESCO. Kwa hiyo kwanza nawashukuru sana halmashauri, mkurugenzi pamoja na timu yako, ulikuwa tunakuja nao hapa, tumekagua maeneo yote sita hayo. Watu wa idara ya elimu na watu wa ujenzi tumeshirikiana nao sana, wametupa ushirikiano mzuri, tunashukuru kwa hilo. Tumekagua nao sana, mvua imenyesha, jua limewaka, tumepita kote, tumekagua na mpaka leo tunakabidhi nyumba hii kwa niaba ya zile zingine tano. Kwa hiyo tunawashukuru sana halmashauri kwa ushirikiano wenu, lakini vile vile serikali kupitia ofisi ya mkuu wa wilaya tunakushukuru vile vile Mheshimiwa leo kwa kuacha shughuli zako kuja kukabidhiwa nyumba hii kwa niaba ya wananchi wa wilaya ya Kilwa. Sisi kama kampuni tutaendelea kushirikiana na serikali katika kusaidia au kusukuma maendeleo ya jamii katika eneo hili la wilaya yetu ya Kilwa. Maendeleo, misaada yote au mambo yote ya uwajibikaji wa kijamii tunakafanya katika wilaya ya Kilwa pekee, hatufanyi sehemu nyingine yoyote. Ni kwa sababu Kilwa ndio nyumbani. Kwa sababu Kilwa ndio nyumbani kwetu, ndio wilaya yetu. Kwa hiyo tutaendelea kushirikiana na halmashauri na serikali wilaya ya Kilwa kuendelea kusukuma hilo gurudumu la maendeleo katika maeneo yote ambayo serikali itaona yana kipaumbele. Nimalizie tu kusema kwamba tuna mradi wetu mwingine wa nyumba 6 na madarasa mawili unaendelea katika maeneo tofauti, ambao tunakuahidi kwamba mpaka mwisho wa mwezi wa 10 mwaka huu tutakukabidhi nyumba hizo zingine tena 6. Nyumba hizo ziko, kuna Kibe, kuna Pungutini, kuna Mbelenje, kuna Nakiu, Njinjo na Zinga Kibaoni. Kwa hiyo sisi ahadi yetu itakapofika mwisho wa mwezi wa 10 tutakuita tena katika hafla nyingine kama hii, tuje tukabidhi nyumba zingine zinazofanana kama hizi. Muundo ni huu huu, rangi ni hii hii na kila kitu ni hichi hichi. Kwa hiyo kama kampuni nasema asanteni sana kwa serikali ya wilaya ya Kilwa, halmashauri na ndugu wananchi wa kutupa ushirikiano. Maeneo yote ambayo tunafanya hii miradi wananchi wamekuwa wanatoa ushirikiano mzuri sana, especially walimu na wananchi wa maeneo hayo. Kwa hiyo tunashukuru sana walimu.
Wa eneo hili kwa niaba ya walimu wa maeneo mengine hayo kwa kusaidia mradi wetu umeweza kufika salama, hatujapata matatizo tokea mradi umeanza mpaka umeisha. Kwa hiyo kwa hilo nasema asanteni sana kwa niaba ya kampuni ya Pan African Energy, tunashukuru sana na tutaendelea kuwa nanyi katika shughuli za maendeleo.
Katika wilaya yetu ya Kilwa tuna changamoto kubwa ya nyumba za walimu. Kwa hiyo hii itakuwa ni chachu ya pekee kwa ajili ya kuhakikisha walimu wetu wanapata sehemu nzuri ya kukaa na sehemu nzuri ambao wanaweza wakaandaa masomo yao vizuri kwa lengo la kufundisha watoto wetu. Nimshukuru pia mkuu wetu wa wilaya kwa namna ambavyo ameandaa huu utaratibu. Na jambo moja ambalo nilikuwa nahitaji niwakumbushe, hawa watoto ili waweze kusoma vizuri wanahitaji chakula, lishe shuleni. Kwa hiyo kila mzazi aone umuhimu namna gani anaweza akafanya akahakikisha mtoto anakula shuleni ili aweze kujifunza vizuri. Jambo jingine ambalo mtatusaidia wazazi ambao ni wawakilishi ambao mko hapa, utoro wa rejareja, tujitahidi. Sasa hivi unaona miundombinu inajengwa kwa spidi na serikali ya awamu ya sita ambayo tuko nayo, mnaona inavyojali. Madarasa yanajengwa, nyumba za walimu zinajengwa, miundombinu kwa ujumla, matundu ya vyoo yanajengwa. Kwa hiyo tushiriki sisi zoezi tu dogo tu la kuhakikisha hao watoto wanakuja na wanapata kinachowastahili.
Kwa hiyo tunashukuru Pan Africa kwa kuletea msaada mkubwa wa jengo la nyumba la walimu, kwa sababu toka hapo tulikuwa na shida na nyumba za walimu. Kwa hiyo halmashauri tulikuwa tunampigia kelele sana kuiomba halmashauri tupatie nyumba walimu. Kupitia mchango wao na kutuona wametupatia nyumba mbili kwa moja kwa mbili dabo kwa niaba ya walimu. Kwa hiyo tunashukuru kwanza Pan Africa na tunashukuru halmashauri kwa kutupa mchango huo na kwa kutusaidia hivyo. Tunaomba watuongezee walimu. La mwisho, pamoja na hao walimu wote na nyumba zote zile kuwepo hapa, lakini huduma za afya hapa hakuna.
Tusalie kwanza kwenye eneo la elimu. Nyumba hii itawasaidiaje nyinyi hasa katika kuhakikisha watoto wanafaulu vizuri shuleni?
Hii nyumba itatusaidia kwa sababu kwanza walimu wanaenda kukaa mule sasa hivi, manake watajikuta kama wapo halmashauri, wapo Ulaya, wapi wako masoko. Sio kwamba tena mwanzo walikuwa wanapata shida nyumba kama ile pale wanakaa walimu watano. Naona nyumba yetu ile pale ilikuwa chakavu, ilikuwa nini, lakini leo wanapokaa nyumba kama ile, hata ndoto kusema kwamba niame, tayari ameshajikuta kama yuko sehemu salama na yuko sehemu kwenye nyumba safi, na atafanya kazi kwa weledi. Hata watoto wetu watafunza salama na watapata elimu ya kutosha kwa kupitia furaha ya wenyewe walimu.